Mtazamaji, tungali bado katika mbio mbio za kuelekea katika uchaguzi ama kuteuliwa kupitia Chama cha Mapinduzi. Tayari tuna habari nyingine kutoka huko Zanzibar inayosema Waziri wa Uchukuzi Samuel Sitta amesema endapo Chama cha Mapinduzi kitampitisha na wananchi kumpa ridhaa ya kuiongoza Tanzania, atataifisha mali za vigogo ambazo walichuma kwa njia zisizokuwa halali ikiwemo rushwa, ufisadi na kujenga misingi ya utawala bora katika uongozi wake. Kutoka Zanzibar, Muniri Zakaria anatuarifu zaidi.
Nikaona kuja Pemba niondoke bila hata kufika mahala alipolazwa.
Waziri Samuel Sitta ametoa kauli hiyo alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari muda mfupi baada ya kuzuru kaburi la aliyekuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Omar Ali Juma lililopo katika mji mdogo wa Wawi, mkoa wa Kusini Pemba, huku akiwa amesindikizwa na viongozi wa dini pamoja na wenyeji wa jimbo la Wawi. Amesema miongoni mwa vipaumbele vyake ni kuhakikisha muungano hauchezewi, kutenganisha biashara na uongozi, kudhibiti mianya ya rushwa na kujenga uchumi unaotegemea rasilimali za ndani na kuhakikisha katiba inayopendekezwa inapatikana ili kukidhi matakwa ya Watanzania.
Kwa hiyo mimi nasema kama nikijaliwa kufika hapo ninapotarajia kufika, sheria moja kali itakuwepo kwamba kiongozi mwenye mali isiyoelezeka, basi kwa kiwango kile ile isiyoelezeka tutaitaifisha.
Akiwa katika uwanja wa ndege wa Abeid Amani Karume hapa kisiwani Pemba, Waziri Sitta amekutana na mgombea mwingine wa nafasi ya urais Balozi Amina Salum Ali na kufanya mazungumzo ya muda mfupi. Na baada ya ndege yake kuruka, Balozi Amina naye akaelezea mikakati yake endapo chama chake kitampitisha kuwa mgombea wa nafasi hiyo.
Tusichukue muda mrefu zaidi wa kufikia uchumi wa kwanza, kwa sababu tukishakuwa na uchumi wa kati, ina maana kwamba msingi wa kuweza kuruka zaidi upo na rasilimali za nchi yetu zipo za kutosha za kutufanya tufike huko tunakotaka kufika kwa kipindi kirefu.
Muniru Zakaria, Channel 10, Pemba.